Hi guys, karibuni tena katika chaneli yangu. Kama wewe ni mgeni usisahau kusubscribe, kulike video pia kushare na wenzako. Kama sio mara yako ya kwanza hapa, asante sana kwa kurudi, asante kwa support yenu. Please angalia hii video hadi mwisho na usisahau kulike, maana itasaidia ukuaji wa chaneli yangu. Leo nimewaletea mapishi ya maru bajia. Kama huelewi maru bajia ni nini, please angalia hii video hadi mwisho. Hapa niko na viazi, nimevishambua, nikaviosha vizuri, halafu nitakata kama hivyo, ninakata slices. Na hakikisha unapokata, hujakata nene sana ama nyembamba sana. Ukikata nono, viazi vyako havitaiva, maanake hivi ni viazi vibichi, havichemshwi. So hakikisha umekata size nzuri kama hii mnayoona. Kama kuna any background noise, samahani sana, shule zimefungwa, shughuli ni nyingi sana. Nitaendelea kukata kama hivyo, alafu nitaviroweka kwa maji baridi, lakini sio lazima. Mimi niliroweka ili niondoe ile excess starch, lakini sio lazima. Hapo niko na unga wa dengu, unga wangu wa dengu ulikuwa kidogo, ndio maana nitaongezea na unga wa ngano. Kama uko na unga wa dengu peke yake, unaweza tumia huo ama unaweza pia kuchanganya, haina shida. Nimeweka na chumvi, nitaweka na rangi ama food color kama hivyo. Nimeweka 2 pinch na nimeweka na turmeric. Nitachanganya vizuri, chumvi iingiliane vizuri na unga na hivyo vitu vingine. Halafu nitakorogea kwa maji. Maji nimeweka kidogo kidogo, maana sitaki mchanganyiko wangu uwe mzito sana ama uwe mwepesi. Kwa hivyo nitaweka maji kidogo kidogo nikikoroga kama hivyo. Unaweza tumia mchapo, sio lazima utumie kijiko. Unakoroga mpaka utakapokuwa kama hivyo. Ukiona ni mzito basi ongeza maji. Hapo nimeweka kitunguu maji na nimeweka na kitunguu saumu nilicho kiponda ponda. Nimeweka na majani ya giligilani ama dania, lakini kama uko na mvuje ama majani ya bajia unaweza weka. Utachanganya vizuri. Pia unaweza weka viazi hapo, not viazi, samahani. Unaweza weka spices zozote unazotaka. Baada ya hapo nitatoa viazi vyangu nilivyovitoa maji kabisa na nitaviweka hapo ndani. Nitachanganya vizuri, nihakikishe viazi vyote vimeshikana vizuri na huo mchanganyiko. Kisha nitawekeza mafuta kwenye moto. Yakishashika moto kama hivyo, nitaweka viazi vyangu. Ninapoweka viazi nahakikisha ninachota vizuri na ule mchanganyiko wa vitunguu na dania, ndio kiazi kisiwezi kuwa tupu. Na unapopika hakikisha moto wako uko medium ama ni wa katikati, na mafuta yako yasiwe ya baridi sana na yasiwe ya moto sana. Yakiwa ya baridi basi viazi vitanyonya mafuta, na mafuta yakiwa ya moto sana havitaiva ndani. Taweka vyote kama hivyo na nitavipika kwa kama dakika 2 ama 3 mpaka vitakapokauka vizuri. Kisha nitavigeuza kama hivyo. Nitapika pia upande mwingine kama dakika 2 hadi 3. Kama umetazama video hadi hapa, asante sana. Please, kama nilivyosema, usisahau kushare hii video pia na wenzako waweze kusaidika na kulike, maana inasaidia ukuaji wa channel yangu. Na viazi vyangu viko tayari ama maru bajia zangu ziko tayari kama hivyo. Nitaziweka kwa kitchen towel ama tissue ili ziweze kunyonya mafuta excess. Na hizi ni maru bajia hizi ni tamu, unaweza kula kwa ukwaju ama kwa sauce yoyote unayopenda. Asanteni na bye.